Mr. Speaker, kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, Mr. Speaker.
Tegemeo.
MCA to come 2027 pale Orera Ward. Mimi ndio naenda kushindana pale Na this time round, mean this time round competition iko juu, na mimi naomba watu wa Orera Ward msimame na mimi kwa sababu ule Osama sitting MCA ako na pesa, na pia niko na mpinzani wangu huyu NURU Okanga Mbeumo, huyu nani, huyu former millionaire.
Na nani?
Unajua NURU Okanga ni mtu amewahi pata milioni akatumia vibaya. Kwa hivyo huyu anaitwa former millionaire. Kwa hivyo pale Orera Ward mimi ndio nimesimama na sina pesa. Watu wa Orera Ward munisaidie, mimi sijawahi kula milioni. Huyo mwenye tunasimama naye alipata milioni akanunua masini akapeleka pale, ndio huyo amekaa hapa kwa kulia. Kazi ya milioni ndio hii, watu wa Orera Ward ndio hii. Kwa hivyo mimi nikipata milioni nitatumia vizuri. Wacha niingie kwa mada, Mr. Speaker. Mada ya kwanza, Mr. Speaker, nimesikia ati jana ati mtu ameenda kuhang kwa shingo ya Ruto, Mr. Speaker. Ni kitu mbaya na ni kitu mzuri, Mr. Speaker. Kwa sababu Ruto, umejua hata ile uzuri yake inaweza fanya tu hang kwake, Mr. Speaker. Uzuri ya Ruto inafanya hang kwake. Ruto ni mzuri sana na hata kuvaa luku anapiga, amepiga gym vizuri, nguo iko sawa, mwili iko sawa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Ruto hata unaweza hang kwake, Mr. Speaker. Mimi najiulizanga, nimeona huyo kijana alihang kwa Ruto. Ingekuwa ni Rigathi Gachagua, wewe unaweza hang kwa Rigathi Gachagua, Speaker? Tuongelezane tu ukweli. Umejua Mr. Speaker, Ruto ako na mwili ya kuhang. Unasikia? Lakini Rigathi Gachagua unapata akifunga mshipi, mshipi yenyewe inakaa kama kamba ya kuvuruta lori. Huwezi hang kwake. Alafu kiuno yake inakaa kama mahindi nusu gunia imefungwa na kamba. So Mr. Speaker, Ruto ni president mzuri sana na watu wanampenda, ndio kwa maana watu wanataka kuhang kwake. Mr. Speaker, nataka kuenda haraka haraka. Mr. Speaker, nimeona reshuffle limefanywa kwa hiyo sekta, Mr. Speaker, ya kwamba wenye wanalinda Ruto hawako serious na kazi. Na mimi naomba William Samoei Ruto, wewe pia Mr. William Samoei Ruto, wacha kutuangusha. Hiyo sekta chukua Oscar Sudi weka hapo. Chukua tu Oscar ama chukua tu Calvin Okoth Gaucho. Ikienda mbaya nichukue, niweke hapo. Mimi ndio nipange mapolisi wenye wanakuwa karibu na wewe. Nitaweka hapo Wabukusu wenye mapua inatozana mapua ya ng'ombe. Umejua Spika, nimeona Spika, nimeona wale mapolisi, nimeona wale mapolisi Spika, nimeona wale mapolisi wanalinda Ruto, nikiwaangalia hivi ni wafupi na wako na mapua ndogo, ni kama Wakamba bila Spika. Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana mtu ameangwa shingo ya Ruto na unasikia polisi anaongea ati ai we ngoja bie we ngoja bie. Spika, kulinda Ruto inataka watu serious. Ruto afukuze hao watu waniweke hapo, niweke mapolisi wa Bukusu hapo na Wajaluo wenye wanavaa kiatu namba 68. Mguu tu peke yake inatuzana mguu ya Barmoriat. Spika, tuweke hapo. Mr. Speaker, nikikuja haraka haraka Mr. Speaker, nimesikia mada ingine nauliza hapa ati Ruto tunasema two term, ati Ruto ameachieve nini? Umejua kitu Ruto amefanya mzuri kwangu si mzuri kwako. Mimi Ruto amenifanyia vitu tatu mzuri. Kitu ya kwanza ni kufukuza Rigathi Gachagua kama deputy president. Hiyo ni achievement yangu number one. Achievement yangu number two, Mr. Speaker, ni ya kwamba saa hii Jaluo ndiye ana control pesa ya ushuru ya Kenya. Yaani Kikuyu ananiamukia kuniendea Muthurwa. Speaker, hiyo pia ni achievement yangu Mr. Speaker. Achievement ya tatu Mr. Speaker, umejua Mr. Speaker, ni Mungu. Ni Mungu kwa sababu hii president si kupigia kura. Lakini mimi ndio na benefit sasa hivi Mr. Speaker. Mimi ndio na control kila kitu, hata stima ya raundi ya kuiba kura. Mimi ndio nitazima pale Nyanza Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, hizo ni achievement ya Ruto amefanya. Na mimi nataka kuambia Wakenya, ukitaka kujua Kenya inaendelea ina good direction ama ina bad direction, angalia watu wa Mount Kenya. Ukipata Kikuyu amenyamaza, kuna mahali inaibiwa. Ukisikia Kikuyu wanalia, hata sasa hivi washafika kwa bunge la mwananchi. Kenya iko sawa Mr. Speaker. Umejua Mr. Speaker, hiyo muda yote tumekuanga Wajaluo ndio wako bunge la mwananchi na Waluhya. This time round Wakikuyu hata wamefungua nini bunge yao pale Githurai 45 Mr. Speaker. Wako na bunge na ukiona Kikuyu kwa bunge kazi iko sawa Mr. Speaker. So unaona sasa hivi washafunga kazi, wamekuja hapa wako hapa. Inamaanisha Ruto anawafinya sawa sawa, na mimi naomba William Samoei Ruto azidi kuwafinya Mr. Speaker, siwache niongee.